Yake ya kununua tu credit.
Sawa daktari.
Alafu masharti ya kwanza, mkiwapata msiwapike, usichukua hatua mkononi.
Yes. Yeah. Mhm.
Wewe wakamate tu, nikuje nifanye kazi yangu tu. Watamuona leo.
Leo leo.
Leo leo leo, hiyo kazi ni ya leo.
Kwa hivyo unajua mimi kama ni leo na mimi naweza taka nipate video hapo, nikusubiri nichukue video.
We subiri afanye hivyo na atume hiyo kitu. Sijui saa hii niko nyumbani, hiyo kazi nikiifanya saa hii within masaa kadhaa watawaona.
Ah, niaje mtu yangu?
Safi bana.
Hey.
Unajua nimetoka mbali sana.
Nyewe nimekutafuta kwa muda baba.
Nashukuru kwa fare.
Si tuko na shida baba.
Kafea. Hata umetuma kafea na akajatosha bana.
Ah, bana. Nitakuongezea baadaye. Unajua hii issue ni koma yenyewe imenibidi.
Unajua nimelala wapi?
Sijaelewa.
Nimelipia guest karumu.
Melipia karumu.
Area za kwenu room ni pesa mingi sana.
Sasa usikuwe na worry bro.
Hapa ni Bungoma.
Hapa ni Bungoma mtu yangu.
Niko Bungoma.
Eh, Bungoma county.
Guys, make sure umesubscribe Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe.
Yeah.
Ulisema unaitwa nani? Nimekusave ni Levi.
Mimi naitwa Levi. Yes.
Na wewe bro?
Mimi naitwa Sam.
Naona mnafanana.
Yeah.
Nafanana. This is my young brother.
Ni ndugu? Oh, lakini mnaambia mko na shida.
Yes. Tuko na tabu.
Gani?
Sisi wazazi wetu wamezeeka. Hatuna venye tunaweza jisaidia. Lakini mimi at least najikimu kimaisha.
Kuna
Sasa nimefunza huyu nikamaliza, nikaanza kufunza msichana. Sijui na nikutumia picha yake huyo msichana.
Msichana yenu ule ulinitumia picha. Hebu nioneshe tena.
Sasa kuna mtu ametokea, imagine akapotea na mtoto. Form 2. Form 2 class.
Msichana ako form 2.
Mtoto ako form 2. Kuna mtu ametokea akaenda na mtoto. Sasa sijui msichana nitampata wapi.
Msichana ndio hii.
No.
Alitoroka na msichana yenu.
Toroka na msichana yetu.
Kwa sasa wamezeeka.
Sasa wamezeeka hawajiwezi. Sasa kitu mimi nilikuwa nataka unisaidie tu hiyo namba ya mganga yenye wali advertise, at least nitumie mganga ndo nipate huyu msichana.
Sijui kama atakusaidia.
Wacha tujaribu tu njia zote. Juu nimeng'ang'ana kutembea karibu kila nyumba simpati.
Lazima ukuwe uko serious.
Niko serious ndugu yangu.
Watu wa subscribe. Kawaida yetu cameraman uko sawa? Ukiona jua inakuchoma na unaniambia nakusaidia. Sasa chenye naweza kukusaidia, alienda nini?
Yes.
When? Nimekaa muda gani?
Mtoto amemaliza 2 weeks sasa hii.
2 weeks.
Haonekani.
Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Levi.
Levi na Sam.
Yeah.
Sam, wewe ndio ulinipigia usiku. Saa 7 ya usiku wananipigia saa 7 ya usiku bwana.
Mimi ndo nilikupigia hiyo simu kwa sababu hai hiyo ilikuwa mapema sana kwa sababu ni mapema sana.
Ulali? Saa 7 ni mapema.
Kwa sababu sijampata sister yangu, sasa niko na wasiwasi kabisa.
Amlali kabisa. Na kwa hata na kasimu.
Hakuwa na simu, lakini alikuwa na simu lakini ikapotea, sasa ikazimishwa hivyo.
Na mmeripoti polisi.
Ah, tulisema acha tuende kwanza kwa mganga kwa sababu ulikuwa umeadvertise hiyo namba tuone kama anaweza akatusaidia. Yeah.
Na hukuenda kwa nini? Kwa polisi wewe? Tunaambia ama ulikuwa umenidanganya uniambia umeripoti OB.
Nilienda nikaripoti, niko tu na OB. Sasa unajua serikali pia inasema itanisaidia baadaye.
OB kwa wapi?
OB nimeacha kwa hiyo trust nilikuwa nayo jana. Yes.
Hebu angalia huko. Kwa hivyo umeweza kwa watu wengine?
Sina. Nimeacha, nimesahau tu kibahati mbaya.
Utanitumia picha ya OB niweke kwa hii video.
Nitakutumia. Yes. Nitakuwekea.
Chenye naweza kukusaidia ni at least unajua tumpigie umuelezee pia.
Okay.
Mimi venye umeniambia nilimuelezea kidogo, lakini akaniambia ako busy hakunisikiliza sana.
Yeah.
Alikuwa busy.
Sasa kuna njia yenye vipi mimi naweza ongea na yeye, si ndio?
Inaweza kukusaidia tumpigie tusikie. Si umpigie na ile namba nilikupea.
Okay.
Kuna mtu akona credo? Saidie. Acha ni saidie ka credo hapo kapige. So tumpigie doctor, si ndio?
Tumpigie doctor tuone atasema aje.
Atakusaidia tu. Mimi nakuahidi kwamba asipokusaidia uniambie.
Okay. Sawa. Utakuwa umenisaidia sana.
Mimi nitakusaidia mpaka mwisho. Usijali.
Halo?
Halo. Jambo.
Nzuri.
Ni Silver.
Niambie John ndugu yangu.
Safi safi.
Uko saa wapi saa hii?
Mimi niko Bungoma.
Uko Bungoma Western.
Wewe uko wapi?
Niambie nisikie. Niko maskani tu hapa nyumbani ndugu yangu. Sema tu kama kuna tatizo sema nishughulikie kwa haraka kabla sijakuwa busy.
Sasa kuna ndugu yangu hapa nilikuelezea, najua umesahau.
Anaitwa nani?
Anaitwa Levi Na Sam.
Levi.
Unakumbuka?
Oh, hao wenye walisema sijui msichana yao amepotea wa shule.
Sauti yako iko chini.
Kutoka Bungoma na nimekumbuka hiyo jina. Niko na kesi kama hiyo. Mko na yeye ama ako wapi?
Niko naye hapa. Kidogo nikupigie.
Sawa sawa.
Hii simu iko chini. Hebu niangalie tupige na yeye yako. Nitakuwekea nadhani huwezi kosa credo.
Wewe unaleta simu ya shida wewe. Chinga wewe.
Hizi simu ziko na shida. Watu waendelea kusubscribe. Na kawaida yetu ni kama kawaida.
Yes, hello.
Iko sawa. Hey,
Unanisikia vizuri?
nakusikia mzuri.
Ni John Cena.
Ndio hiyo, ongea na yeye. Naomba tafadhali kama uko hujakuwa busy.
Hello daktari.
Habari ya Bwana Levi.
Nzuri sana daktari.
Habari ya Western.
Sasa tuko vizuri huku Bungoma. Tumetulia tu lakini na matatizo yetu.
Nilikuwa na kesi hapa, nasemekana dada yako amepotea.
Dada yangu amepotea saa hii ni wiki 2 na alikuwa mwanafunzi wa form 2.
Form 2.
Yes.
Alipotea namna gani?
Mtoto alienda shule na hakurudi.
Hai ndugu yangu.
Sasa tukakaa tukangoja tu kuona tena, tukang'ang'ana, tukaenda police station tukaripoti, hatujaona chochote wakitufanyia. Sasa ndo tukaona mtu ameweka kwa mtandao ati oh, ako na mganga anaweza tusaidia, tukaamua acha tuchukue hii njia.
Aliona wale walikuwa wanachoma, walikuwa wanachoma na pikipiki.
Ni mimi sasa umenipata, niambie sasa nisikie.
Lugulu, ni Lugulu. Lugulu huko.
Sasa kitu tulikuwa tunaomba ati Yesu tusaidie mtoto apatikane arudi shule. Juu sisi wazazi wamezeeka. Mimi ndiye najikimu kwa maisha, nachoma makaa nikiwafunza na mtu anakuja anaiba mwanafunzi.
Hai ndugu yangu, sema ukweli, kuna mahali unanidanganya.
Sikudanganyi daktari.
Najua wewe ndio unalipa fees, school fees, lakini ni shamba umeuza ndiye inakuuma sana, unataka arudi. Arudi hiyo shamba maybe isipotelee namna hiyo.
Si ndo kutokea primary nilikuwa nachoma makaa. Sasa unajua fees ya secondary ni kubwa.
Ni makaa, lakini school fees secondary kuna shamba uliuza mahali. Hiyo ndio roho inakuuma sana.
Nilitoka tu kaploti kidogo.
Ya, ungesema ni shamba imeenda.
Imeenda hivyo na mtu ameipotea na mwanafunzi surely.
Uko na picha ya huyo mwanafunzi, huyo dada yako.
Picha niko nayo daktari.
Alafu unajua masharti ya hii kazi, ndugu yangu, lazima utoe kitu kidogo.
Kama ngapi hivi ndo nijikimu?
Hata tu ya kununua tu vifaa tu, ile itapatikana juu najua uko na problem saa hii. Utatafuta tu kitu kidogo tu nikusaidie, na msichana atarudi within 2 days utamuona.
Are you sure watarudi?
Niko sure ndugu yangu, hata mahali yako hajabaiwa nguo hata moja. Unaona? Ile nguo yenye alienda nayo naona tu alienda na longi na t-shirt inakaa red red hivi.
Kabisa kabisa sasa daktari, ngo umeanza kuongea sasa.
Mtu mwenye alimuoa ndugu yangu ni mtu tu hustler.
Hey.
Hata kama ni shamba unang'ang'ana arudi ama arudisha shamba, hakuna shamba itarudi.
Lakini si heri mwanafunzi arudi tu aendelee na masomo basi.
Ni sawa, ni sawa. Sasa we ng'ang'ana utume picha na majina yake mawili. Si unajua jina zake mbili zenye alikuwa anatumia?
Najua vizuri sana.
Nikurudishie huyo mwanafunzi kwa siku 2, utamuona.
Sasa ni kitu
Sasa utamuona, utawaona wakiwa wawili, watapita tu karibu na mahali muko, waone na macho, wewe wenyewe ujue vile utafanya.
Sasa nikishatuma picha natuma kitu kidogo kama pesa ngapi?
Tuma tu hata 2,000 peke yake ya kununua tu credit.
Sawa daktari.
Alafu masharti ya kwanza, mkiwapata msiwapike, usichukue hatua mkononi.
Yes. Yeah.
Wewe wakamate tu, nikuje nifanye kazi yangu, tuone vile tutasaidia huyu mtu apigwe fine.
Yes.
Juu mambo ya kotini siku hizi, kotini kuliharibika, ni mtu atahongana na atatoka na hakuna kitu mtafaidika nayo.
Okay.
Nataka arudishe hiyo shamba.
Sawa sawa daktari.
Kuna swali lingine kwa haraka tu?
Sina swali, wacha tu nimekutumie pesa hiyo shilingi 2000 na nikutumie na picha na majina. So umesema majina mbili?
Majina mawili.
Sawa, asante daktari.
Sawa.
Haya.
Asante mkuu. Halo. Utamsaidia, naomba tafadhali ni kabla niondoke huku.
Nitamsaidia, lakini anakaa mjanja mjanja.
Anadanganya.
Anasema anachoma makaa na msomesha na ni shamba aliuza. Unaona sasa hiyo ni makosa.
Kuna ndugu yake mwingine hapa mdogo.
Kuna sha.
Sam.
Hello daktari.
Habari ya kijana.
Mzuri sana.
Unaongea ukiwa na kofia kwa kichwa?
Acha nikatoe kwanza kofia daktari ndio niongee na wewe.
Sawa sawa, ongea sasa nasikia.
Vile ndugu yangu mkubwa amekwambia ya kwamba sisi huyo sister yangu alipotea kwa wiki 2, na sasa sisi kama vile wazazi wamezoeka hatuwezi kujiweza. Sasa ndio tulikuwa tumeamua, tulikuwa tumepeleka hiyo kesi kwa askari, lakini sasa askari hawajatushughulikia vilivyo, lakini tukaona vile umeadvertise kwamba unaweza ukatusaidia msichana sister yetu akarudi.
Na wewe upande yako unataka nikusaidie, na ndio dada yako atarudi, nimeongea na yeye saa hii. Wewe upande yako unataka nini?
Mi nataka arudi aendelee na masomo.
Na wewe usomi?
Mimi nilishamaliza.
Hey, ndugu yangu, kama kijana yangu hapa nikuita mjukuu,
Sasa kwa sababu nimemaliza utaniita mimi mjukuu.
sema nikusaidie namna gani upande yako sasa binafsi.
Sasa mimi binafsi ni utusaidie tupate yule mtu ambaye alienda na msichana sister yetu, ndio tuweze kuendelea na mambo mengine.
Upande yako wewe ulikuwa unajibu maswali shuleni namna hiyo. Nimekuuliza upande yako binafsi wewe mwenyewe nikusaidie namna gani?
Sasa kama mimi sawa.
Dada yako atarudi, nimekupromise.
Sasa kama mimi mwenyewe nilikuwa nataka hata uweze kupata kunisaidia niweze kupata kazi.
Kati, Hiyo ni moja, mbili, ingine.
Niweze kupata, nikupata bibi, alafu niweze kupata kununua pia shamba yangu.
Oh, hiyo vitu tatu utapata.
Sawa.
Na ukuwe na bidii bwana, uache hii mambo ya kutafuta wasa. Umemaliza shule juzi na unataka bibi saa hii ndugu yangu.
Hapana, sasa nataka yani ndio ili nijiendeleshe kimaisha.
Mbona nyinyi watu ya Western mnaoa mapema namna hiyo? We, unajua mtu kuna watu wanaoa hata wakiwa na 40 years. We hata umeshika ID kweli?
Mi niko na ID daktari. Sasa si unajua kazi.
ID yako tujue, onyesha ID yako hivi nione kama ni kweli uko nayo. Onyesha ID kwa kamera, nionyeshe hapa, nionyeshe.
ID yangu nimeweza kupata kusahau kwa longi ya jana.
Wrong.
Hey.
Yeah.
Yaani ukishika ID unaona sasa umetosha, unaweza oa.
Sahi hana ID.
Sasa kwa saa hii sina ID lakini naweza nikaoa.
Unataka kuoa bibi.
Naam.
Sawa, utapata.
Sawa daktari.
Sasa wewe Chikakamwenga, ongea na ndugu yako afanye vile nimemwambia, niwape 2 days. Mtawaona huyo ndiye dada yako na mwenye amemuoa huyo shemeji yenu, lakini msifanye kitu kibaya.
Sawa daktari.
Mukamate tu mnipigie simu, ama kama naweza kuwa around kidogo naweza kuja huko.
Sawa daktari.
Nikuje nifanye mambo yangu kidogo.
Sawa daktari.
Kwa sawa?
Niko sawa sana.
Sawa, asante. Kwa hivyo si umtumie.
Wacha tumwekee.
Acha nimpe simu ndio ahangaike venye anataka kukufanyia.
Sawa, sawa, sawa. Achangamuke, achangamuke mbio mbio.
Mimi nishamalizana, nataka kutoka.
Afanye vile nimesema na vile nimemwambia, akishafanya vile nimemwambia hiyo picha na majina, baada ya masaa watamuona leo.
Leo leo.
Leo, leo, leo. Hiyo kazi ni ya leo.
Kwa hivyo unajua mimi kama ni leo na mimi naweza taka nipate video hapo, nikusubiri nichukue video.
We subiri afanye hivyo na atume hiyo kitu, sijui saa hii niko nyumbani, hiyo kazi nikiifanya saa hii within masaa kadhaa watawaona mahali wakipita tu.
Sawa, asante. Acha tu kwanza akutumie. Nitakupigia. Hebu ambia, ongea neno moja.
Kulingana na venye umenisaidia, nataka nishughulikie huyu daktari, mwekee pesa zake, alafu sasa ndo anisaidie.
Acha niongee naye kidogo. Endelea tu kuambia watu alipotea nini. Acha nimuongeleshe kidogo akusaidie.
Sasa sister yangu venye alipotea, nimeng'ang'ana kumtafuta yenyewe na hatujaona usaidizi, lakini venye
Nataka nimuongeleshe akusaidie. Naomba umsaidie. Simwache hivyo.
Eh.
Mungu amefanya maneno mzuri, si huyu mganga atusaidie. Ama unaona aje bro?
Ah, acha atusaidie kabisa.
Hapo katatamba, si ndio?
Yeah.
Lakini na venye unajua tukishampata lazima tumfinye mahali, si ndio?
Tumfinye kwanza. Yeah.
At least mpaka atembelee juu juu.
Lazima atembelee juu kwanza.
Unajua sasa hata huyu tukishampata na wewe pia akusaidie upate kazi at least ujikimu kimaisha, ama namna gani?
Sasa
Kabisa.
Safi.
unauliza, ukiuliza swali acha kudanganya. Anajua. Amejua aje umevaa kofia. Ukimdanganya anajua. Si mchangamkie tu mimi. Mimi niko hapa. Mchangamkie tu mtumia.
Sawa, acha nimwekee.
Watu nawapenda sana. Make sure umesubscribe. Mwenye ako nyuma ya kamera ni Lana. Naruka anatingika kama mlevi nyuma ya kamera. Subscribe basi.